Harakati za Bongo.
Mi naitwa Lorenzo, hiyo ni jina langu la kisanii, lakini jina langu kabisa mi naitwa Brian Bamwenda Kafuruki. Mi ni Mhaya kutoka Bukoba, Kimondo Bay.
Career yako ya muziki ulianza kujitambua lini una uwezo wa kufanya muziki na kuproduce?
Nahisi nilikuwa mdogo after standard 7 ndo nilijua kwamba nina kipaji cha kuandika. Kwa sababu unajua kuna vitu vingi vilikuwa akilini nataka kuziweka nje, so nilikuwa naandika sana kwa poems, poetry, nikaanza kama poetry lakini nikaiweka iwe rap fulani kidogo, unajua. So nahisi nilivyoingia form 1, form 2 ndo nikajua naweza nikawa mwandishi mzuri, wa muziki.
Okay. Rasmi sasa ukaanza kufanya muziki lini, yani kuingia studio na kuanza kufanya muziki?
Nahisi nilivyomaliza form 5 kwa sababu nikaonana na producer mmoja yuko Botswana inaitwa J Beats. Mpaka sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Ni mtu ambaye alinipa studio session yangu ya kwanza kabisa kwenye mic kabisa. Na alinibadilisha kidogo kwa sababu mimi nilikuwa yule rapper ambaye ngumu sana, nilikuwa napenda kutumia matusi sana. Unajua ukiwa mchanaji, ukiwa na battle unatumia matusi sana, so kidogo alinisaidia kuzipunguza hizo na kufanya muziki kidogo kibiashara, kuimba imba nini. Lakini bado nilikuwa nafanya kama side hobby kwa sababu unajua wazazi, mama alikuwa anataka nisome, niwe daktari labda kama baba au engineering kwa sababu baba alikuwa daktari. So yeah, nilikuwa nafanya kama hobby tu ambacho nilikuwa napenda kufanya.
Okay. Umesema form 5 ukiwa Botswana.
Yeah, Botswana.
Ina maana shule hukusoma Bongo au?
Shule kabisa ni sijasoma Bongo and
Kuanzia chini kabisa au?
yeah, kuanzia chini kabisa. Kwa sababu baba alisomea udaktari hapa. Alafu alivyomaliza kusoma udaktari hapa alioa mama. Hii ni kabla ya mimi kuzaliwa.
Kuzaliwa, yes.
So alivyooa mama, hii ilikuwa 1993 nakumbuka. Yeah, mwaka mmoja kabla mimi kuzaliwa ndo alipata tenda ya kufungua kliniki yake wapi? Botswana. So alivyopata hiyo tenda alichukua, walihama wote Botswana, mama na baba. Alafu 1994 ndo mama alikuwa na ujauzito ya mimi, alafu nikatoka.
Ukazaliwa kule. Okay.
Yeah, so nilivyotoka ndo maisha ya mama, baba na mimi yalianza hapo Botswana. Yeah.
Wewe umerise ukiwa Botswana.
Yeah, so yeah, kwa ufupi nimeraise, nimekuwa Botswana, lakini sometimes nilikuwa nakuja narudi Tanzania kutembelea tembelea wazazi, bibi, naenda Bukoba nini, yeah, naona bibi wangu, baba wangu.
Kwa Bukoba unapajua vizuri.
Ah, mwanangu sana, mwanangu. Yo, Bukoba, one time, one time for my higher people. I love you guys. Yeah, nawapenda sana yani. Yeah.
Okay, sawa. Familia ilikuwa inachukuliaje wewe kufanya muziki?
Hey, yani of course, unajua nahisi ile kipindi watu walikuwa wanaona mziki ni una uhuni uhuni mwingi. Especially unajua ukisikia habari kwamba kuna wanamuziki ambao wanachukua madawa ya kulevya, ambao wanapotea kwa sababu ya starehe nyingi, wanakufa kwa sababu ya kutoka nje usiku sana. So walikuwa wanaogopa, sio kwamba walikuwa hawani support, walikuwa wanaogopa sana. Umeona? So nahisi wao kuogopa na kunijali ndo kidogo walikuwa wanahisi usifanye, lakini sio kwamba walikuwa hawaoni juhudi zangu, walikuwa wanaona uwezo wangu, lakini walikuwa wanaogopa, walikuwa wanahisi labda siwezi nitafuata njia yeye ambazo watu wengine wameshafuata kuchukua madawa ya kulevya, drugs.
Utafuata njia zile ambazo.
Lakini hapana, mimi unajua labda kama ningekuwa nafanya muziki kwa sababu nataka hiyo lifestyle ya muziki, lakini mimi sifanyi muziki kwa sababu ya lifestyle, mimi nafanya muziki kwa sababu naipenda kweli. Yaani alafu unajua ukiwa unataka kujua kama unapenda kitu kweli, ifanye, alafu haupati hata shilingi moja kupitia, yani kwa muda mrefu ifanye, alafu haulipwi, lakini bado unaendelea kuifanya, alafu unaamini kwamba siku moja utalipwa. Hapo unajua kwamba kweli unafanya kitu kutoka moyoni, sio kutoka akilini.
Okay. Sawa, ulianza kufanya muziki Botswana lakini sasa hivi uko Bongo. Nini ambacho kilikutoa kule na kuja Bongo?
Kitu ambacho kilinitoa huko kama ni mama yangu. Mama yangu alivyokuwa anaumwa cancer, hiyo ndo sababu ambayo ilifanya nije hapa na nikae hapa full time, kwa sababu hata nilivyokuja kwa bahati mbaya alifariki 2012. So hiyo, asante brother.
Pole sana.
So hiyo ni kitu ambacho kilifanya niamue kabisa niseme no.
ngoja nibaki hapa, kwa sababu alikuwa anakaa na mdogo wangu. Ilikuwa yeye na mdogo wangu, alafu babangu alifariki Wa kiume.
Mdogo wake wa kike? Wa kiume.
Ya kiume, na baba yangu tayari alikuwa ameshafariki 2003. So alikuwa anakaa naye kama single mother. So alivyopata hiyo ugonjwa ya cancer ikazidi, alifariki. Nikaamua kubaki na kujaribu ku take care mdogo wangu, kwa sababu bado alikuwa anaenda shule, alikuwa anahitaji support ya damu yake kabisa ambayo ilikuwa mimi, yani, kwa sababu tulikuwa wawili tu kwenye familia, mimi na yeye tu.
Okay.
Yeah, so hiyo ndo kitu ambacho kilinishawishi nirudi nyumbani na nijaribu kutengeneza career yangu kupitia kipaji changu cha muziki.
Pole sana. Ulisema kwamba baba alipata tenda ya kwenda Botswana, then akavuta familia na kuwa kule.
Yes. Yes.
Mama alifariki akiwa Botswana, akiwa Tanzania?
Mama alifariki alivyokuwa Tanzania. Baba alipata ugonjwa wa HIV alivyo like mwaka mmoja kabla ya mdogo wangu kuzaliwa. Hiyo ilikuwa 1999. Umeona? So alivyopata hiyo ugonjwa, nahisi alimpa mamangu, alafu mdogo wangu alizaliwa nayo.
No.
So ilivyokuwa hivyo, inamaanisha kwamba familia yote, kila mtu kwenye familia alikuwa nayo, lakini mimi ndo nilikuwa sina, kwa sababu mimi nilizaliwa kwenye kipindi ambayo wote walikuwa wazima.
Sawa.
So yeah, yani baba ndo alitangulia wa kwanza, kwa sababu unajua treatment ya dawa ile kipindi na sasa hivi tofauti. Unajua ya ile kipindi HIV bado ilikuwa disease mpya, so hata kupata treatment ambayo unahitaji ilikuwa ngumu. Na pia yeye alikuwa daktari sawa, lakini nahisi alipata kwenye kipindi kibaya. Unajua Botswana ni nchi ambayo inaongoza HIV rates, it's very high.
Yeah, I know, I know.
So imagine treatment hamna, alafu huko kwenye nchi ambayo inaongoza, yani hapo ni kifo bila pumziko hapo, unajua, trust me yani. So ilikuwa kipindi kibaya kupata hicho kitu. Na after baba alifariki, mama alipata ugumu kuendelesha maisha hapo, kwa sababu alikuwa single mother mwana. So alivyokuwa single mother, maisha kidogo yalikuwa magumu. Alipaswa kumsomesha mdogo wangu na mimi pale Botswana. But alijitahidi kwa kweli, kwa sababu hata hivyo bado alijaribu kubaki pale miaka 5 6 ilimpita, lakini nakumbuka 2009 ndo aliamua kurudi Tanzania na mdogo wangu, alafu aliniambia mimi nikae na shangazi yangu hapo nimalize shule hapa, alafu yeye atahama na mdogo wangu hapa watakaa hapa, alafu labda nikimaliza shule hapo ndo naweza nikarudi hapa nikakaa nao.
Na mama alikuwa anafanya biashara, alikuwa anafanya kazi gani?
Yeah, mama alikuwa businesswoman, alikuwa na saloni yake pale. Alikuwa businesswoman, yani alikuwa anafanya tender deals online, Amway, kuna kampuni inaitwa Amway ya Marekani alikuwa anafanya nao. So yeah, alikuwa na mtu wa biashara biashara sana.
Okay.
Yeah, na alivyorudi Tanzania alifungua duka lake Kariakoo, na alikuwa ananunua nguo kutoka China, alafu anazileta Kariakoo, anaziuza Kariakoo. So yeah, alikuwa mtu wa biashara sana.
Okay. Pole sana. Huu ugonjwa mara nyingi watu wanakuaga sio wepesi kusema kwamba bana mzazi wangu au mtu wangu wa karibu alifariki kwa ugonjwa fulani. Lakini kwako wewe mbona imekuwa rahisi? Ni kwa nini imekuwa rahisi kuzungumza hivyo?
Kiukweli hata mimi nashangaa na naweza kaongelea hivi kiukweli, kwa sababu unajua watu wengi wakionana na mimi au wakiniona leo, labda mtu ameonana na Lorenzo leo, anaweza kahisi Lorenzo akishua, Lorenzo navyoonekana, navyoongea Kiingereza kingi, unajua amesomeshwa kwenye hizi shule za juu juu sana, unajua, lakini hawajui exactly what I've been through na nilianza wapi mpaka niko hapa na niko hivi, kwa niko hivi, umeona? So kuna siku moja nilisali, mimi nasali sana usiku kwa sababu I'm an orphan, mimi mtoto wa yatima, so naamini kwamba nikisali prayer zangu zinamfikisha Mungu haraka zaidi, kwa sababu sina baba na sina mama, so Mungu ni kama is my parent, yani, umeona? Nilimuuliza nikasema, kweli ni vizuri mimi niendelee kutengeneza mziki ambayo nafanya bila watu kujua historia yangu? Yani is it right? Yani kwamba ni sell fake life, yani life yangu iwe fake yani. Alafu Najua watu hawataniamini, lakini Mungu alinijibu, yani he responded to me like, nah, waambie, tell them kama unataka kusikika sikika, tell people about you, watu wajue kwamba umeanza hapa, kwa nini unaongea Kiingereza kingi? Kwa sababu haujakulia hapa. Yani kuna sababu ambazo zipo, sio kwamba kwa sababu nimesomeshwa sijui kwenye shule ya juu. Hata pale Botswana nilisoma kwenye shule za kawaida, za kawaida sana. Useme tu kwa sababu pale Botswana kila mtu anaongea Kiingereza. Umeona, ndio maana mimi naweza kuongea Kiingereza hivi. Umeona? Lakini niliamua kwamba it's time watu waelewe nimetoka wapi, na nahisi itasaidia watu pia wakiwa wanasikiza muziki yangu wanaweza kaielewa zaidi.
Okay.
Yeah.
Mdogo wako sasa anaendeleaje?
Mdogo wangu kwa bahati mbaya 2014 naye alifariki.
Pole.
Alifariki mwanangu. Yeah, alifariki. Yani unajua alifariki kwa sababu akili yake ilikuwa haijatulia. Unajua alikuwa anasikia maneno mengi kuhusu mama, kuhusu baba, alafu pia na yeye alikuwa hajakubali hali yake, umeona. So kuna vitu vingi vilichangia yeye asichukue dawa kama anavyotaka kuchukua. Alikuwa anatoroka toroka sana, ana skip dose zake za dawa. Na hizo vitu najua ukiwa na hiyo ugonjwa ni hatari sana, cause kila siku unapaswa kujua kwamba nguvu yako, yani mwili yako inahitaji nguvu. Nguvu sio tu ya kula, lakini nguvu pia ya watu kuonyesha upendo. Watu wasikumbushe kwamba unaumwa. Hiyo ni kitu ambacho nimegundua kwa hiyo ugonjwa. Ukiwa nayo watu wanapaswa kuchukulia kama mtu wa kawaida. Kwa sababu tayari kwenye akili ukiwa unajiona kama wewe unaumwa alafu wengine hawaumwi, inakusumbua kiakili. Alafu ikianza kukusumbua kiakili tayari unaanza ku skip dose na nini, na sio vizuri, CD4 zinashuka na nini. So yeah, yani hiyo ndio ilimtokea. Nakumbuka alinipigia simu siku moja, siku kabla hajakufa, akasema sijisikii vizuri bro, nini nini, naomba uje, kwa sababu hiyo kipindi alikuwa Bukoba. Akasema basi mimi nakuja. Nikachukua basi asubuhi na niko njiani naenda kumuona. Nilikuwa nimefika wapi? Sijui nilikuwa karibu na Mwanza. Nimepata habari kwamba mdogo wake amefariki kwenye basi. Nimesikia hivyo, nikawaza sasa, nikasema sasa naenda kwa ajili ya msiba tena, sio kumuona.
Na labda kuna kitu nataka kuzungumza kabla ya.
Ni kuniambia, alafu yani nimeona kama nimemzingua vile, yani kwamba yani kama sijamwahi, unajua nilikuwa nasikia vibaya, nilikuwa najitukana sana, nilikuwa naona yani, unajua nilikuwa najitukana sana yani, unajua, lakini watu waliniambia kwamba ni Mungu, mpangilio ya Mungu, na nisisikie vibaya hivyo, na nisichanganyikiwe sana, kwa sababu Mungu ananiona na hamna challenge ambayo anaweza akanipa ambaye anajua siwezi ku handle. So yeah, ilitokea hivyo, na mpaka sasa hivi yani na picha yake pale chumbani naangalia kila siku asubuhi, picha ya mamangu, mdogo wangu, babangu pia na waona, mimi naamini wapo wananiangalia, na hiyo ni itakuwa nguvu yangu mpaka siku yangu ya mwisho, au mpaka siku ambayo nitatoboa kwenye muziki yangu.
Pole sana. Mdogo wako alianza kujitambua akiwa na umri gani? Sasa ana matatizo yale ambayo yamempelekea kufariki.
Nahisi alivyokuwa miaka 10, kwa sababu alikuwa anachukua, alivyokuwa mdogo alikuwa anachukua dawa vizuri. Lakini mama sasa alivyoanza kuumwa, naye alivyoanza kwenda shule na nini, unajua anaenda shule anakutana na labda marafiki zake ambao wanaona labda mbona wewe umekonda, mbona nini, unajua yani alikuwa anapata stigma na stigma, he was being stigmatized, na hisi hiyo ndio kitu ambacho kilifanya alimuuliza mama, mbona watoto shuleni wananicheka, wananiuliza kwa nini niko hivi, kwa nini niko hivi. Unajua kuna vitu fulani vilimpa doubts kwamba mimi niko sawa kweli au siko sawa, kwa sababu mama alikuwa hajamwambia, na alitaka ibaki hivyo ili asichukulie kama an outsider. Lakini alikuwa anachukua dawa, so alihisi. So nahisi kuna siku mama alimwambia na alikuwa hajaipokea hiyo habari vizuri, na hiyo kidogo ndio ilisababisha apagawe na asikubali hali yake. Mimi Kitu ambacho naweza nika advise watoto au wazazi ambao wana watoto ambao wana hii kitu.
Harakati za Bongo.